Kwanza mlango wa 3, nitasoma kutoka mstari ya 10 mpaka 15 na tusikie neno la Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa haki. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Hata wakati tunaimba, mkiangalia vizuri, Yesu anatajwa kila wakati, si kweli? Ukiuliza Biblia inafunza nini? Jibu ni moja. Inafunza kuhusu Yesu ambaye alikufa na kufufuka ili aokoe yeyote ambaye atakuja kwake kwa imani. Kuna watu wawili wakati Yesu alifufuka walikuwa wanatoka Yerusalemu wakielekea Emau. Huko njiani wakizungumza kuhusu Yesu alikufa, wanashangaa, sasa wanahuzunika. Wakati alikuwa anazungumza kuhusu Yesu ambao walikuwa wanafikiria yeye ndiye ataokoa Israeli, Yesu akaambatana na wao, hawakumtambua. Akaenda wao akauliza, mnaongea juu ya nini? Wakamwambia Yesu, wewe ndio mgeni hapa Yerusalemu, ujue yale yametokea. Yesu Mnazareti tulitarajia ndiye atakuwa anatuokoa na amekufa. Akaambatana na wao. Walipokuwa wanaenda, kama Yesu alikuwa anapita, wakamwambia kuja ukae na sisi. Yesu akaenda, hawakumtambua. Wakati alikula chakula, Yesu akachukua hiki chakula akamega, akamwambia chukueni. Sasa wakamtambua ni Yesu, akawaambia, akazungumzia hata njiani kuhusu yeye kutoka kwa Torati za Musa, manabii, Samuri, akawaelezea kutoka vitabu vyote vya Biblia kuhusu yeye. Biblia inazungumza juu ya Yesu, tukumbuke yale. Unakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia huo Yohana wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari ya 8 na 9 pale, na tukajifunza katika kanisa shetani angali kule, ako na watu wake kule, wanificha kule, na hao ambao ni picha ni wa shetani. Siku moja watatenganishwa na wale ambao ni wa Mungu siku ya mwisho. Lakini tukajifunza Yesu, Mungu mwenyewe alimtuma Yesu ili ashinde kifo.
Na shetani na afe kwa ajili ya watu ambao wanamwamini. Anawaondoa kutoka utumwa wa shetani na dhambi, waingie katika ufalme wa Mungu, mahali ambapo shetani hatazuia kurudi siku nyingine. Hiyo ndio mstari wa 9, hiyo Yohana wa tatu, wa kwanza, mlango wa 3 mstari wa 9 ulisema hiki: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Yeyote ambaye amezaliwa na Mungu mara ya pili na Yesu ameokolewa, hatendi dhambi. Si hatuwezi kuanguka kwa dhambi bila kutarajia, lakini maisha yake si ya maisha ya dhambi. Mtu ambaye anatenda dhambi kiholela, hata akisema nini, yeye angali katika dhambi, si mtoto wa Mungu. Na siku ya leo kutoka mstari ya 10 anaendelea kuonyesha mtoto wa Mungu anajulikana na wa shetani anajulikana, iko pale. Na kwa sababu lazima tujue watoto wa Mungu ishara yao ni nini, nitaanzia pale. Kitu cha kwanza nataka tujifunze ni hiki, tutasoma. Wale ambao ni watoto wa Mungu wanapenda Yesu na wanapenda wale ambao wanampenda Yesu. Irudie, watoto wa Mungu haswa wanampenda Yesu na pia wanapenda wale ambao wanampenda Yesu, waumini wenzao. Hiyo ni kitu kikuu kinaonyesha pale. Na mstari ya 10 unaelezea kwa kinyume ili ujue ukweli wa mambo. Unajua, naanza kusema hicho si kibaya, badala kusema ni kizuri. Ukisema kinyume kinatia mkazo. Watoto wa Mungu wanapenda Yesu na wanapenda wale ambao wanapenda Yesu. Angalia mstari ya 10, mlango wa kwanza wa Yohana, Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari ya 10 anasema hiki: katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu. Tukome pale. Nataka kuhimiza watoto wa Mungu ni dhahiri. 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, wanajulikana. Nasema wanajulikana kwa kumpenda Yesu. Kabla Yesu kutoka katika ulimwengu huu, aliwaambia wanafunzi wake wapendane wao kwa wao kama vile yeye mwenyewe aliwapenda. Yesu alisema yale. Na sisi ikiwa unampenda Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, ni lazima upende Yesu na upende wale ambao ni ndugu na dada ndani ya Kristo. Yesu alisema yale. Na pia alisema ikiwa wanafunzi wake watapendana, itaonyesha wao ni wanafunzi wa Yesu. Na hata sisi hapa katika kanisa, sisi ni kabila nyingi. Tukipendana bila kuwa na kabila, hata watu ulimwenguni wataona hawa ni watoto wanafuasi wa Yesu. Angalia Yohana mlango wa 13. Tunaonyesha wale ambao wanasema watoto wa Mungu wanampenda Yesu na wanatii sheria yake, kupenda ndugu na dada wenzao katika Kristo, na kifanya yale utaonyesha kweli wafuasi wa Yesu. Angalia Yohana, Injili ya Yohana 13, nataka mstari ya 23. Sorry, no, Yohana 13 mstari ya 34. Yohana 13 mstari ya 34. Na hapa Yesu mwenyewe alionyesha ni amri mpya. Ile Yohana anasema katika barua yake, hiyo ilikuwa ni hata hapo mwanzoni. Angalia Yohana 13 mstari wa 34.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hiyo ni amri mpya. Ikiwa Yesu amekuokoa, penda wale ambao wameokolewa kama wewe. Na hata mstari 35 anaonyesha sasa tukipendana ulimwengu unaona hawa watu wanapendana na si kabila moja, kweli wao ni wafuasi wa Yesu, amepindua ili hawana ukabila. Hata hiyo 13 mstari 35 inaonyesha. Nirudie 34 kwa sababu zinafuatana. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. 35, hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa nyinyi. Watoto wa Mungu wanapendana, hiyo nasema. Na si kupendana tu. Unajua, ukipenda wale ambao wanakupenda ama mko katika hali moja, hata watu wabaya wanapendana, si kweli? Hata wezi wanapendana. Ukiwa Kristo tunapendana, sisi ambao tumeokolewa hatufanyi zaidi ya wale ambao wengine wanafanya. Wezi wanapendana ijapokuwa hawaaminiani. Hiyo ndio sababu Yesu anaongezea tupende adui zetu, kitu ambacho watu hawezi kufanya bila kuwa nafuata Yesu. Hiyo nasema kusema nampenda Yesu ni kushika amri zake, na amri moja ndio pendani nyinyi kwa nyinyi, lakini upende adui zenu, kitu ambacho ulimwengu haufanyi. Hiyo ndio angalia Yohana tu hiyo mlango hiyo Injili ya Yohana 14, mlango wa 14, nafikiri mstari wa 23. 23. Sasa tunasema no, ni Luka. Nafikiri ni Yohana 14. Yohana 14 mstari 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Angalia yale. Hiyo ukitaka unasema kumpenda Yesu, kumpenda Yesu ni kushika neno lake. Narudia hiyo 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kuna ahadi. Ukisema unapenda Yesu na unashika amri zake, Mungu Baba ambaye ndiye Mungu wa pekee atakupenda, na wao Yesu na huo Mungu Baba watakuja kufanya makao nawe. Hiyo ni kitu ambacho ni baraka kuu na ni ukweli. Hata 24 anasema, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni la Baba aliyenipeleka. Ukimpenda Yesu utashika sheria zake, Mungu atakupenda na yeye atakuja kukaa na wewe, kitu ambacho ni baraka kuu. Ikiwa haushiki sheria za Mungu za Yesu, wewe huwezi kusema wewe ni mtoto wa Mungu. Na kwa sababu Yesu alihimiza tupende maadui zetu, hiyo mstari lazima tuusome huu katika Luka. Ukisoma Luka Mtakatifu mlango wa 6 ni kama Yohana, ni kama Mathayo mlango wa 6, inafanana. Lakini nataka tuangalie Luka. Nataka kuangalia Luka 6. Kwa sababu pale Yesu anaamurisha ndio tupende Yesu mwenyewe na tupendane, lakini tupende adui zetu. Hiyo ni 6. Tuanze 27. Unajua Yesu alifunza ile naitwa ile hotuba alitoa katika Alitoa hotuba kuu ya kuonyesha ufalme wa Mungu ni nini. Na Luka anaandika hiki, Luka 6:27. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Sio, anaelezea kitu ambacho kwa kawaida watu hawafanyi. Niseme hiki, ikiwa sisi Yesu ametuokoa, tukisikia watu ambao ni maadui zetu wakiwa na mkasa, mambo mabaya, hatucheki, tunawaombea, kwa sababu lazima tuonyeshe upendo. Upendo mkuu ni kuelekeza watu kwa Yesu waokolewe. Hiyo ndio upendo mkuu. Tupende wale ambao ni maadui zetu, hata kazini, mahali wanafanya kazi, ama shule, ama nyumbani, wale ambao hawakupendi kwa njia moja ama nyingine, anza kuonyesha upendo. Na hiyo ndio njia moja hata inaweza kuwafanya wajue huo Mungu wako. Kwa hiyo tupende. Hata naendelea 30. Mpe kila akuombaye na akunyang'anyaye. Hata ukiwa na kunyang'anya vitu vyako, usitake urudishiwe. Ikiwa mtu anakuomba kitu ambacho hata ikiwa ni adui zako, mpatie. Hata mtu yeyote ukiomba kitu chako mpatie na usitarajie kurudishiwa. Hiyo ndio Kristo wa kweli. Yesu anaelezea hapa 32, 31. Na kama mnavyotaka watu wawatendee nyinyi, watendeni vivyo hivyo. Huo mstari unaitwa mstari wa dhahabu. Kitu cha thamana. Huo mstari 31 anasema vile unataka watu wakutendee, unataka watu wakupende kweli? Fanya yale. Fanyia wengine yale wewe mwenyewe ungetaka watu wakufanyie. Utaki watu wakuibie, usiwaibie. Utaki wacheke ikiwa unataka shida, usifanyie naye. Unaona? Katika Ukristo wa Yesu ni kitu ambacho kinabadilisha watu. Hiyo ndio sababu mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Anafanya yale ulimwengu haufanyi. Wanapendana ulimwengu, tupendane, tuonyeshe upendo kwa maadui zetu. Hiyo ndio Yesu mwenyewe anahimiza. Kwa hivyo kumbuka kitu cha kwanza nisema, ikiwa Yesu unampenda, wewe ni mtoto wa Mungu, unampenda Yesu, unapenda ndugu zako katika Kristo, na unapenda hata maadui zako. Unajua kupenda ndugu na dada ni kitu ambacho Mungu anahimiza. Unajua siku ya mwisho wakati Yesu atahukumu watu, hata hukumu watu ama kuachia watu wengine mbinguni kwa sababu walisema yeye ni Mwokozi. Hapana. Kipimo cha kuingia mbinguni kitategemea vile wewe uliwatendea wale ambao wanafuata Yesu ambao ni wa chini. Hiyo ni kwa sababu kutenda mema haswa kwa wale ambao watu hawaoni. Unajua kwa kawaida mtu anaweza kuja hapa tuone ako na nguo mzuri ama ngari, twende kule tumkaribishe na mtu mwingine ama chokora aje tuache naye. Nasema hatufanyi yale. Wakati wa mwisho Yesu atahukumia watu kulingana na matendo yao, aswa kuonyesha upendo kwa wale ambao ni ndugu wa Yesu, aswa wale ambao wanadharauliwa. Angalia Mathayo 25. Wakati Yesu atarudi, atagawanya watu wote sehemu mbili. Wa kushoto wanaitwa mbuzi, wa kulia kondoo. Na wale ambao anawaita kondoo atawakaribisha katika ufalme wake na awapatia sababu. Atasema, nilikuwa na njaa, patia chakula; nilikuwa uchi, mkanipatia nguo; nilikuwa jela ama kifungoni, mkaja kutembelea. Hiyo ni Yesu atasema yale. Na wakishangaa, tulikuonaje ukiwa na njaa? Atawaambia, kama msiwapatie chakula ama kusaidia wale ambao ni ndugu zangu ambao ni wadhaifu, hamukunitendea.
Wale ambao watakuwa wanaenda mbinguni atawaambia mlifanya yale kwa ndugu zenu, ingieni hata katika ufalme. Angalia hiyo Mathayo 25. Ni lazima mistari nyingine tukumbuke, kwa sababu neno ndilo inatufunza. 25. Angalia mstari 22, nataka mstari wa 31. Sasa tunaona nasema kupenda ndugu na dada katika Kristo, hiyo ndiyo njia Yesu mwenyewe atapima kama umefanya ili uingie mbinguni. Si kusema, kwa sababu unaweza kusema matendo ndiyo ataangalia, aswa kupenda wale ambao wafuasi wake, aswa wale wa chini. Angalia Mathayo 25 tuanze 31. Ndipo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote atakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Sasa angalia wale ambao katika wanaitwa kondoo zake. 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Sasa nashangaa tulikuona Yesu ukiwa na njaa lini? Angalia 35. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, etc etc. Hata watashangaa walifanyia Yesu nini? Angalia 37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Akaendelea, angalia 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa kwenda katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa. Anaendelea, hata watashangaa pia. 44. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu, etc etc. 45 atawajibu, naye atawajibu akisema, amina waambia, kadri msipomtendea mojawapo wa hawa walio wadogo, hamkutendea mimi. Hiyo siku itakuwa ni siku ya matendo. Lakini leo tupende watu ambao Yesu, wafuasi wa Yesu. Usipopenda wale, hautaingia mbinguni, kwa sababu imani yako haitakuwa imeambatana na imani ya yule Yesu anabadilisha, kuwapatia upendo watu wake, kuonyesha wanampenda yeye. Kwa hivyo kumbuka kitu ya kwanza, mtoto wa Mungu anapenda Yesu na wenzake wafuasi wa Yesu. Na kitu cha pili, hata wale ambao ni watoto wa shetani ni wazi wanajulikana. Hata sasa hii Yohana wa kwanza ndio inaelezea hapo kwa, angalia pale Yohana, huo Yohana wa kwanza mlango wa 3 huo mstari ya 10 inawaelezea hapo wale ambao ni watu wa Ibilisi. Hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 3 hiyo mstari ya 10 tu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Hiyo ni ishara ya watu ambao ni wa shetani, hawatendi haki, hawapendi ndugu zao. Hapa ndio baadaye Kaini analetwa pale, lakini kwanza wanajulikana wako kanisani, hakuna jambo zuri wanafanya, hawapendi hata mtu yeyote. Hata je kanisani si eti watakuwa kuabudu, hapana, wataonekana. Unajua, kuitwa mtoto wa shetani ni kitu ambacho Ni kibaya. Kuna wakati mmoja, unajua ukipinga Yesu na Ukristo wa kweli ambao unapenda wale ambao ni maadui, ukipinga neno la Mungu kwa njia fulani, unaweza kuwa unafuata shetani ama ni shetani. Kuna wakati Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake ataenda Yerusalemu na atauawa, atasalitiwa na kuuawa na atafufuka. Petro akasema hii haiwezekani, anampinga mpangilio wa Mungu. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma wewe shetani. Alimwambia lugha ya kutatanisha. Ukipinga vile neno la Mungu linasema, kama Petro, wewe ni shetani, na najua hataki kuita shetani. Yesu alimuita Petro shetani hadharani, akamwambia, akamkemea. Angalia hii iko katika Mathayo 16. Ukipinga yale Yesu alifunza kama Petro, ni kitu ambacho Yesu mwenyewe anakichukia, anakichukua kwa uzito. Tulisema kuna watoto wa shetani hawafanyi mema, hawapendi ndugu zao, wanapinga neno la Mungu. Ikionekana hiyo neno ni ngumu kwa wao. Tuko pale Mathayo 16, nataka 23. Tuanzie 21. Tuone vile Yesu kwa sababu gani Yesu alimuita Petro shetani mwenyewe. Ukijua baadaye Yesu alipatia Petro ufunguo wa ufalme. Unajua hata kuanguka si eti kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali, si kweli? Angalia Mathayo 16. 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. Petro hakuangalia atafufuka, aliona atauawa. Hakujua huo ndio mpango wa Mungu. Na Yesu anawaambia hadharani wajue waitayarishe. Petro anapinga. Angalia vile Petro anapinga. 22. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Ni kama ako katika upande wake, haya hayatakupata. Alifikiria akimwambia Yesu kuteswa, kuuawa hakutakupata. Alikuwa anafikiria anafanyia Yesu mambo ambayo ni mazuri. Angalia vile Yesu alisema. Hiyo 23 ndio ilikuwa nataka. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Petro akaambia kuambia Yesu hautaenda msalabani. Akaambia wewe unafuata mambo ya ulimwengu huu ya wanadamu. Hata yale ni yale tulisoma Yohana wa kwanza mlango wa 3, pale imeandikwa wale ambao ni wa ibilisi hawatendi mema. Kutenda mema ni kuambia watu Yesu alikufa msalabani akiokoa wewe, lazima uwe kama yeye, upende maadui zako, ufanye yale ambao ni kinyume cha wale ambao wanafanya katika ulimwengu huu. Kile kitu nahimiza ni kwamba watoto wa ibilisi wanajulikana. Hakuna kitu chema kanisani mahali popote wanafanya, wanapinga Yesu. Wao ni kama Petro, lakini wanaweza kutubu na kurejea katika kanisa. Niseme hiki, Katika kanisa kuna watoto wa shetani na kuna wachungaji shetani amewaleta pale. Unajua asubuhi ya leo kuna makanisa mengi hapa ng'ambo, mahali popote ambao wanahubiri mambo ambao haiambatani na Biblia hata kidogo. Asubuhi ya leo wako. Hiyo kanisa si ya Yesu. Wakati Petro alikuwa anaandika asahihishe Wakorintho kuwaonya kuhusu wale ambao ndio wachungaji lakini wengi ni walaghai. Angalia, akasema katika kanisa hata shetani mwenyewe anakuja kama malaika wa nuru, anaingia wachungaji ambao si wa kweli wanakuwa kama wachungaji wa, na kuna watu ambao siku ya leo ni watu wa Mungu kama kanisani wanasema mimi ni mtu wa Mungu, na wengi ni shetani ameingia kwa wao waonekane kama ni wa nuru na wako pale. Angalia Wakorintho wa pili, kwa sababu ili jambo lazima ijulikane, shetani ako na watoto wake katika kanisa na wachungaji wake katika kanisa. Na kwa kawaida wale ambao ni bandia wanakuja kama wao ni malaika. Angalia Wakorintho wa pili, hiyo ni onyo kwa kanisa. Wakorintho wa pili mstari mlango wa 11. Wakorintho wa pili mlango wa 11. Nataka huo mstari wa 14. Wakorintho wa pili mlango wa 11 kuanzia mstari wa, nataka tuanzie 12, lakini nataka hiyo 14. Lakini nifanyalo nitalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi. Yaani anapingana wale ambao wanajigamba kanisani. Angalia, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Kuna wengine katika hiyo kanisa ya Korintho, kuna wachungaji walikuwa wanaonyesha kama nimetumia kama Paulo anasema yale, hiyo ndio anasema pale. 13, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wao mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza au mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wao mfano watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao. Nataka ushike vizuri. Katika kanisa ya Korintho kulikuwa na watu walikuwa wanaifanya ni wachungaji. Huko walikuwa wengi. Hata saa hii wako. Anawaambia shetani mwenyewe hata anaigeuza kuifanya malaika wa nuru, na si kitu cha kushangaza wale ambao ni wachungaji wake. Hiyo lazima tunaangalia kanisa la Mungu Yesu lazima ilindwe. Nirudie 14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza au mfano wa malaika wa nuru. Lakini 13, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kuna watu asubuhi ya leo kanisani wanaifanya kama mitume wa Kristo huko ilikuwa Korintho. Na siku ya leo unajua jina mtume, hiyo jina ni ya wale 12. Leo hakuna mtume. Hata ukiangalia vile Petro walikuwa wanachagua mtume juu ya Judas ambaye alikufa, walisema yule ambaye atakuwa mtume lazima awe amemwona Yesu alikuwa amefufuka.
Kuwa mtume lazima uwe umemwona Yesu. Hapa Korintho walikuwa wanaifanya ni mitume, na kwa sababu watu wengi hawajui neno wanadanganywa. Hiyo ndio sababu katika runinga watu wanahangaishwa, kwa sababu wanafikiri wao ni wa Mungu, si wa Mungu. Mtu ambaye anaitisha pesa, kuuza mafuta, kitu chochote, huo ni wa shetani. Nasema yale kwa sababu ni kitu ambacho ni lazima watu wazuie kanisa la Yesu. Anasema wale wa shetani wanajulikana kwa matendo yao. Huwezi kuuza kitu ambacho Mungu amekupatia. Ikiwa ni uwezo wa kufunza, funza. Usidanganywe. Hakuna mtu amefanya mtu kipofu aone. Hakuna. Kama ingekuwa katika gazeti, si kweli? Hakuna. Hao watu kwa sababu kwa nguo zao ama vile wanakuja lazima wanaonekana ni watu wa Mungu, si kweli? Wanaitwa watu wa Mungu, si kweli? Hawa wengine mitume. Wao si mitume. Hiyo ndio sababu hapa Yesu alisema, hapa Yohana aliandika hiyo mlango wa Yohana wa kwanza mlango wa 3:10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kuna wengi asubuhi ya leo Shakahola, si kweli? Unajua mambo ya Shakahola na kwingine ni kwa sababu watu hawajui neno. Mtu akisimama aseme ana ukweli, kujeni kwangu. Hapana, ukweli uko katika Biblia. Msikubali kudanganywa na watu ambao wanajiita wao ni watu wa Mungu. Na hata hapa Yohana akapeana mfano wa Kaini. Angalia Kaini. Unajua Mungu alimpatia Adamu mtoto mmoja kwanza, Kaini. Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza wa Adamu alikuwa ni Kaini, na wewe alikuwa muuaji wa kwanza. Yuko pale. Watoto wa Mungu si kama Kaini, upendo. Lakini watoto wa Shetani ni kama Kaini. Hata ameandika pale, angalia. Kabla hatuja hata kwa Kaini, hiyo kwa Kaini mstari ya 12, angalia mstari ya 11 kwanza. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa sisi. Anaendelea kusema kitu ambacho anasema hapa, wasome hii barua ya Yohana, anawakumbusha kupendana ni kitu ambacho mlisikia hapo mwanzo. Ile nilisema Yesu anasema ni habari mpya. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Yesu alikuwa anatia mkazo. Kwa hivyo tusahau. Ndio akaenda hiyo mstari 12 kuonyesha tusiwe kama Kaini. Wale ambao ni watoto wa Ibilisi wao ni kama Kaini. Kaini alifanya nini? Alimuua ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya ndugu yake alikuwa mema na yake alikuwa maovu. Na Yesu Mungu mwenyewe alimuonya Kaini, akampatia hata nafasi ya kutubu kama vile alifanyia Adamu. Tutaenda pale, lakini angalia mstari hiyo 12. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Sio shetani kwa Kaini alikuwa ya yule mwovu, alikuwa wa shetani. Akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa haki. Unajua ukisoma katika hiyo kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, utaona wakati Kaini na Abeli walileta kutoa dhabihu. Yule Abeli alitoa katika kondoo zake na Kaini akaleta mazao. Si eti mazao ilikuwa mbaya, hapana, hapana. Ni lazima kwanza ukubalike na Mungu kwanza kabla yeye mwenyewe kukubali hata yale ambayo unamtolea hata shukrani. Nataka tuone hiyo Mwanzo mlango wa 4 kwa sababu chanzo cha Kaini kuua ndugu yake kilianza mbali. Mtu ambaye ni mtoto wa Shetani, mambo yake kufanya mambo mabaya inaanza mbali.
Kaini mwenyewe alitoa kitu ambacho hakikumpendeza Mungu, na Mungu mwenyewe hata Kaini akahuzunika. Na Mungu akamwambia, ukifanya mema mambo yatakuwa mambo. Na baada ya kuirekebisha akawa na wivu kwa Abeli, akamwongelesha, wakaenda mahali akamuua. Na wakati alimuua, Mungu akamuuliza Kaini, ako wapi ndugu yake? Ndugu yako? Si eti Mungu hakujua Kaini amemuua Abeli. Alimuuliza, ako wapi ndugu yako Abeli? Ili ampatie nafasi ya kutubu. Kitu cha kushangaza, Kaini alimrudishia Mungu maneno ambayo ni ya aibu, akamwambia, mimi si mchungaji wa ndugu yangu. Mwambie Mungu namna hiyo. Unajua, ukisoma wakati ya gharika, hii gharika maji wakati wa Nuhu, Kaini na watu wake walikufa wote katika hiyo maji. Akabaki Noa ambaye alikuwa ni wanani wa Sethi, ambaye mtoto alipatiwa Adamu baada ya Kaini kuwa ndugu yake. Watu watenda dhambi wataangamia. Kaini mwenyewe aliangamia, wote wakafa katika maji. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kuonya watu ambao ni wa shetani, siku moja wataangamia hata motoni, Kaini mwenyewe. Lakini Mungu ni mkarimu. Hata Kaini akasema, sasa umenilaani, watu wataniua. Hata akamweka alama ili asiuawe. Mungu ni mwenye ukarimu. Tusome yale, usikie yale nilikuwa nazungumzia. Mungu ni mwema, ukiangamia si Mungu mbaya. Alimtukana Mungu Kaini. Angalia vile twende pale ni hiyo Mwanzo 4. Nataka tushike mahali ambapo sasa ameua ndugu yake. Tuanzie mahali alitoa sadaka yake, alafu tuanzie hiyo Mwanzo 4. Hata nikisoma hatuwezi kuongezea kwa sababu ni wazi. Angalia Mwanzo 4 anasema hiki. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Hata Habili alitoa nzuri. Anyway, lakini sitaki, nataka kutuendelea. 5. Bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Mungu hakukubali sadaka yake. Kaini akakadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Hata Mungu anamwambia Kaini, yale wewe mwenyewe unajisikia wivu ni dhambi, ilinde. Mungu mwenyewe anatuonya dhambi. Angalia vile Kaini alifanya. 8. Lakini akamwambia Habili, endelee. Nataka 9. Amesha 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Sasa angalia, Mungu alikuja ampatia nafasi atubu. 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Maneno akamrushia Mungu. Mungu ni mwenye neema, mwenye neema. Angalia hapa chini, hata Kaini mwenyewe akamwambia Mungu, sasa nitauawa. Hapana, Mungu alifanyia mambo ambayo ni kuonyesha ni mwema.
10 akasema, umfanye nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhini. Turuke 10, turuke. Hebu nisome ili tushike 11. Turudie 10, msikie vizuri. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako na mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasiririka mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Kaini anamwambia Mungu, angalia vile Mungu alimwambia. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipiza kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amonaye asije akampiga. Sasa ukarimu, nataka uone mambo hapa. Nilikuwa nasema watoto wa Ibilisi wanajulikana ni kama Kaini, lakini Kaini alimkombanisha Mungu badala ya kumjibu vizuri, na Mungu mwenyewe akamtia alama asiuawe. Mungu ni mwenye mwema. Mtu ambaye ni wa shetani anajulikana kwa matendo yake, lakini anaweza kuokolewa. Mungu aliambia Kaini, hautauawa kiholela, itakulinda. Lakini baadaye akaangamia, hakutubu. Ndio nikasema akaangamia katika maji wakati wa Nuhu. Nataka usikile vizuri. Nilisema kitu cha kwanza, watoto wa Mungu wanajulikana, wanapenda Yesu, wanapenda wafuasi wa Yesu. Wa Ibilisi hawatendi kitu chochote chema. Ni kama Kaini, hawapendi ndugu. Hata Yohana wa kwanza mlango wa 3, ishara mbili ya wale ambao ni wa shetani, hiyo ishara hata Kaini yako nalo, mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyompenda ndugu. Kaini hakupenda ndugu yake, si ndugu wa Kristo wengine. Mtu ambaye ni wa shetani hapendi mtu yeyote, hata ndugu yake amezaliwa na yeye, kama Kaini. Lakini hiyo si mwisho. Watu ambao wako katika ni watoto wa shetani hawajaokolewa, wanafanya maovu. Wakija kwa Yesu awaokoe hata saa hii, kama vile alionyesha upendo wa Kaini. Hata nikiuliza mmoja wenu hapa swali alafu unitukane, mimi kama wanadamu nitanyamaza, lakini usimtukane Mungu. Yesu mwenyewe alitukanwa kwa niaba yetu. Ukija kwa Yesu, hata ukitukanwa, matukano inaenda kwa Yesu. Ukienda nyumbani, soma hicho kifungu mara nyingine, utafakari. Watoto wa Mungu haswa watoto wa Ibilisi wanajulikana, wale ambao ni wachungaji wa Ibilisi wapo. Tuwe na hekima ya kujua wale ambao ni wachungaji halisi. Wakati unaangalia katika runinga, kuna watu ambao wanaonekana ni wahubiri, si wahubiri. Major Joyce wanaitwa huko TD Jakes, Joel Osteen, Joyce Meyer, hao wote si wa Mungu. Ukitazama vizuri, wanahubiri mambo ambayo ni ya kuipatia manufaa. Tuma pesa. Ni onyo kuu. Kanisani kuna wale ambao ni watoto wa shetani, kuna wachungaji wa shetani. Tujilinde kwa kujua nini neno la Mungu. Na tuombe.